Mimi malaya. Eh? Wewe ni malaya?
Kidole cha sita,
Kidole cha sita,
cha sita, kidole cha sita,
oh, oh,
cha sita, Kidole cha sita,
yeah. Cha sita,
cha sita, kidole cha sita,
kidole, yeah.
cha sita, Kidole cha sita, cha sita, kidole cha sita,
Kidole cha sita, Oh.
cha sita.
Glory, hivi wewe ni mbwa karne gani? Yaani ni kipi hasa unakitaka mdudu wewe?
Kwa mradhi, naomba unipe mtupo wa semi zako.
Bila shaka kichwa cha semi zangu umezielewa.
Moto ulizidi kiwango, naomba uniwie radhi. Robi.
Unajua nini dada?
Mm.
We ni msiri wangu.
Na huu zaidi ya swaiba kwangu.
Nalijua hilo mdogo wangu, ila naomba uniambie yaliyostiliwa mtimani mwako.
Nataka kujua nini maana ya kidole cha sita, kwa sababu nimezungukwa na siafu wengi ambao sijui kama wana undugu na sisimizi.
Tatu, mdogo wangu, maisha ya ndoa ni mwanamke na yeye ndiye aliyokabidhiwa ndoa. Hakikisha unailinda ndoa yako na usikizalilishe kidole cha sita, hata kama mumeo ana mapungufu.
Kweli, ila kuna mengine hayastahimiliki dada.
Jifunze kuwa mvumilivu, maana hasara ni jambo ambalo litakupa madhara maishani mwako.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Robi muhimu wangu, naomba uniwie radhi. Wewe ni mume wangu, naomba basi unihurumie na mimi.
Sihitaji vijito vyako bandia. Niko radhi kumhurumia mbwa anachechemea, lakini si mwanamke anayelia.
Niite majina yote, kwangu mimi ni sawa tu, lakini nahitaji baraka zako ndipo uende kazini.
I'm your husband.
Mungu na mimi niangalie basi. Mateso mpaka lini?
Yes baby.
Siku ya leo nimeenjoy sana, na hakuna siku kama hii ambayo yani moyo wangu umefarijika sana.
Yes. Sikutarajia kama leo macho yangu yanaweza akatazama mazingira mazuri kama yale. Na unajua mimi ni mwanaume, najua nini mwanamke anataka, najua nini mwanamke anahitaji kufanyiwa na kwa wakati gani. So huwa nampa mwanamke kitu anachokitaka.
Ama kweli leo ndio nimeamini.
Yes. Nimefurahi sana kuwa na wewe.
Nimefurahi pia.
Nimeliona tabasamu lako leo.
Anyway,
Tumetoka mbali sana.
sana.
Unajua macho huangalia chochote, bali wewe chagua vya kutazama. Usiupe moyo kufanya vile utakavyo, kwa maana moyo kujitafutia masumbufu yasiyo yakinifu.
Mike, unajua kila utembeapo barabarani hupaswi kuangalia chini na kushindwa kuyaona yaliyo mbele yako.
Yes. Ndio.
Hakika wewe ni mwanaume na yakupasa kuyaona yale yote Mungu aliyoumba kwa ajili yako, ijapokuwa sio vyako.
Basi mshukuru Mungu kwa kuiona leo, kwa maana waliotamani kuiona leo ni wengi sana, lakini neema hiyo umepewa wewe. Hivyo yakupasa kufurahia neema hiyo ya kuishi leo.
Mike, naomba uishi kwenye akili na usisikilize sana moyo wako.
Yes.
Kuwa makini, usije ukajikwaa. Jichunge na maneno yasiyokuhusu, maana wewe ndiyo nuru kwa wale wote walio vipofu.
Thank you. Nimefurahi sana siku yangu ya leo kuwa na wewe, na naona kama masaa yanakimbia sana, lakini ngoja nikuache wahi nyumbani. Okay. Nakutakia siku njema.
Basi, next time tutaonana.
Okay.
Ma, mama, mama, mama.
He, kwema huko? Babako umemkuta hapo barazani?
Hivi mama, sumu ya panya inaweza kumua binadamu?
Unasema?
Sumu ya panya inaweza kumua binadamu?
Si uionje nyamafu wewe. Ha? Hilo ndo swali nilokuuliza mimi?
Mama, mbona unakuwa mkali kiasi hicho?
Mhm. Ehe, ehe. Haya, kiti kinawaka moto. He? Eti.
Mama, nimekuja mwanao. Mtima wangu mambo unaanza na kuninyima amani kabisa.
Niko hapa mamako, sema nami mwanangu. Niambie.
Mama, Nahisi kulemewa na mzigo na nimefikia ukingo wa safari yangu. Maagano yamenishinda, nahitaji kuyavunja, na njia pekee ya kuhitimisha hili ni kumpeleka kuzimu, lakini nakosa ujasiri wa kufanya hivyo. Unaweza kumsaidia mama yangu tafadhali?
Ndiyo, naweza kukusaidia, lakini kabla sijafika mwisho wa sentensi yangu, kuna jambo unatakiwa kulishughulikia. Itakubidi uanze kutengeneza mazingira ya hali ya amani nyumbani kwako, kati yako na mume wako, ili watu wasikutilie shaka kwamba wewe unahusika na kifo chake.
Naomba njia mama.
Ya kupasa uwe mwema sana kwake, uzidishe upole na umhudumie kwa dhati kabisa.
Nawezaje mama?
Be romantic. Be always thankful. Umnyenyekee na uwe mwenye subira. Umchukulie kama mwanao na sio mkubwa mwenzio au raia wako. Ha? Msifie, ha? Mnawishe, msikilize na usiwe unatoa maneno tu ya kumponda.
Unahisi kwa kupitia hivyo nitafaulu?
Sina shaka na uwezo wako mwanangu. Huna sababu yoyote ya kujitilia shaka. Ikiwezekana kazi hiyo ianze leo jioni. Unaweza kufanya hivyo?
Ndiyo.
Safi.
Yo, Mr. 451, the Southern Sniper. Minyololo, mitungo tamaduni, kila demu na kasolo, hizo ni imani za wahuni. Yeah. Okay. Yo, Mr. 451, the Southern Sniper. Dutch Machine, one and only. Yeah. The chemist, invisible lightness. Batman, Lebanon.
Binti yangu, kuishi katika ndoa inabidi ujitoe sana kimwili na kiakili, ili usonge mbele. Naomba haya maneno nilokuambia uzingatie. Ila kwa kuwa umedhamiria kumuua mume wako, chukua huu unga mweupe. Huu unga mweupe ni sumu ambayo itamuua taratibu. Unapomwandalia chakula, weka kidogo kidogo katika chakula hicho. Sawa?
Labda dhamira yako kuniumiza, we unaona raha ninavyojiliza, moyoni na jeraha, maumivu yamepitiliza, madaktari bingwa ugonjwa umewashinda, akila liki kitanda na isika kina maji, oh maji Au mwenzangu uliyapanga nitapetape mfa maji. Oh maji, mbona taa ya mapenzi umezima, kiza chumba kizima umelizamisha safina, roho ya kusahau misina, umenjaza umenimimina, umenitoboa mtima. Na umoma mapenzi sotibi, yendo dakitari anitibi, wala anifikiri. Mapenzi hayana Bruce Lee, hayana unabii, unaona mindo siumi. Mwenzako wa leo wa kesho, kibena o kibena, sina raha kutwa mateso. Kibena o kibena, bila wewe hakunogi geto. Kibena o kibena, nimechoka kutumia deto.
Inatosha.
Hivi bro, unaonaje mashairi yangu?
Yaani mwanangu, sikufichi mwanangu. Yaani ni unyama unyama mwingi sana yani.
Unahisi dunia inaweza ikanielewa?
Sikiliza. Tunafanya vitu vikubwa sana.
Ndiyo.
Umebuni vitu vikubwa sana. Umeona eh?
Ndiyo.
Halafu dunia inataka kusikiliza vitu vipya, alafu vizuri zaidi.
Kabisa.
Kwa maana hiyo dunia iko ready kukupokea mtu kama wewe.
Unajua bro, nakutana na maneno mengi ya kukatisha tamaa. Nakutana na mitihani na changamoto nyingi. Na isitoshe, sina msaada. Hamna wa kunisaidia. Naishia kusifiwa tu mtaani. Nisaidie mdogo wako niende mjini. Itawezekana kakangu?
Sikiliza. Unafanya kitu kizuri.
Yule si ndo mkali wao, leo nampiga bao, namwacha na mshangao, kesho anieke vikao. Leo upati ushindi, oh ushindi, umekutana na vigingi, oh vigingi, una do una shiringi, oh shiringi, kwanza we muza mahindi, oh mahindi.
Juani ninaposhinda kunanipa hasira, naamini nitakuwa bingwa yakifika majira. Najua mnaniponda, mnaniona taira, nashukuru nyi wajanja mko juu masela. Sishindi vita kwa panga, I'm using my natural finger na thamani zaidi ya mimba kama konde na sindimba na show love kwa wana wachawi na tanga, panchi zangu za maana waganga Sumbawanga. I got preference, sio mikunjo kama pinda, sipigu biti na chest sometime, nguvu za mpunga sijulikani kwa tetesi, promo ya kuungaunga. I know I'm the best zaidi ya mzalamu na mchunga.
Natamani watu wasijue.
Mimi leo nataka nijue nani mkali wa dimba hapa. Wewe kwa upande wako na yeye kwa upande wake. Anza bwana mkubwa hapa nikusikie.
Si haiba ya mwanamwali kuwa mkaidi kwa mume.
Sihitaji utusi utusi Mima. Unafahamu vema, msia ahadi si mtu hakika. Dum dawamu hana nafasi kwangu.
Lipe tabasamu na makao kinywani mwako.
Siwezi.
Kipi kinakuhiribu Niki?
Hakuna.
Barua ya moyo husomwa na mboni.
Kama umeshafahamu ndani ya mtima, haina budi kuelezea.
Sawa.
Unanyonga wananyonga tai, wakupate mafisadi wanahonga chai. Usidate kama pesa, sema nipo swine gande kamerize Mr. Pusha mina nyonga dry. Wanamita wezi soma bila look, sinyolita wezi mbonji bila boots, hangover wezi kata bila supu, nakupa vyeo bingwa wa kuuchezea mtutu. Nipe chujio ili nikupe tui, ukinihagi nguo zangu mwezi mzima sizivui. Sizifui smell yako ya mahaba sexy vercres on bed kama vile unachezaga X D daring dia wa mitindo kuonyesha na kufia leo, sikia huu wimbo keep smiling kilia sina bingo, dereva mwanamkiwa kwenye njia bila tingo, faraja kukuita mama yoyo ulivyofuga kifurushi na kubali nyumba choo. I'm done, uwanja wako.
Natamani watu wasijue, ila maumivu ndo hayana siri, hayana siri. Imebaki kidogo aniue, haya mateso nastahimili, nastahimili. Alosema mapenzi upofu hajakosea, nayaona kwa macho yangu, kumuacha ntaongopea, anavyonifanya ningeshamwacha muda, ila tutatizo mi na mpenda mno, anavyonifanya ningeshamwacha muda, ila tutatizo mi na mpenda mno, oh mno, oh mno, mi nampenda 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 mno.
Hii hapa hii. Safi kama vipi, hamna noma mwanangu.
Robi, nakuona kama kaka fulani hivi ambaye ni mtulivu, mstaarabu, msikivu na mwenye mashavu yaliyokosa umbo la duara.
Leo nimeshindwa kula mfupa uliomshinda fisi. So
Kuchafuka sio kichaa tu, unaweza ukawa msafi wa mwili lakini tabia yako ikawa chafu.
hivi mafuta yaliyopikia au yaliyokangia samaki hayawezi kupikia tena? Au labda sababu yatakuwa yamechafuka rangi.
Umepunguza kasi ya upepo wa feni ambao ungeweza kumsaidia mwanadamu kuishi bila jasho lisilokuwa na sababu. Unajua nini? Njia ya mwovu hupunguza safari yenye kuona njia pana au nyembamba.
Ah. Yes, hello. Oh no, I'm away. Everything is okay. So I think tomorrow morning. Okay? Keep in touch.
Nafikiri mi nahitaji muda zaidi wa kuteta nawe kwa sababu nafasi sio wakati, bali majira ndio nguzo.
Yo, Mr. 451, the Southern Sniper, one and only. Yeah. COBOB Kino in it 16 Kavu, Vlad Mel Protein, sio askari kanzu, 26 high class, 26 majo, watoto wakali indo 26 level, sniper la kitaa mwenye genge la wakushi, tunaishi kistaa mwenye wenge tunambushi, kiruhusu nenge wene mzembe tena stupid, hakuna muza genge la kamali kwetu office. Vijana ni dos power uwezo, mtawala kishandu mwenye death power level. Hatubabaiki tingishiki na beef, mwiko kuishi bila zuna ndio sela nadhif. Kaya fesi Mr. Papa zima, ukiona pita kapita ndio kapita ameshapenya. Tunaishi ndani ya death race mkwanja jina so kileta mbambamba ni kwanja unafinywa. Yo, kitani kwetu To survive bila ya magazi yote. Beer is very expensive.
Hii kamari.
Hakuna
Oya, nane nje babu. Amini. Amini. Nane nje. Amini.
haina majoto.
Oya, mdogo wetu cheza kamari. Oya, vipi wewe? Oya, nane nje.
Oya, askari kwa heshima.
Amini. Amini. Amini.
Oya, nakata mwana. Oya, kata mwanangu lako kwa heshima.
Kampe sikio. Amini. Haipingwi.
Nitekenye basi nifurahi.
Sitaki kujua idadi za ukurasa zilizoandikwa na kalamu hii. Ninachohitaji ni ukame wa kisima changu. Kinahitaji maji ili ukame usinitawale.
Ondoa shaka, mgodi utachimbwa. Nadhani unanijua uhodari wa kutupa mishipi kwenye bwawa lenye samaki.
Kuna swala kakatisha kwenye utawala wa Simba, hivyo anapaswa kubalaswa, ila angalizo, asiliwe.
What is love? Naitafuta definition. We love each other. What's the goal of your ambition? Yeah, no animation.
Korometa zinasemaje?
Mapenzi mathematics, Joe, so we need calculation.
Usiku nitekenye.
Mahusiano sio pekee amri ya sita, ila ni vipi utadumu ndani ya kidole cha sita. Ulishiriki misa ukafunga ndoa mbele ya nyumba za kuabudu na Bwana akapewa sifa. After few days sad face umeachika, mlipendana kiangazi bila ushahidi wa masika, ukujua wapambe vuli. Majira yanapita, ni rahisi kujenga msuli na sio kidole cha sita. Mapenzi sio drama, it's a real love, real life, matokeo kuwa chanya. Mapenzi ni maradhi ukitendwa, mapenzi ni happiness, afya njema ukipenda. Kidole cha sita.
Nakubali, nakubali.
Kuna swala anatakiwa atafunwe saa 12. Kata dua.
What is love? Naitafuta definition. We love each other. What's the goal of your ambition? Gender animation. Mapenzi mathematics, Joe, so we need calculation. Mahusiano sio pekee amri ya sita, ila ni vipi utadumu ndani ya kidole cha sita. Ulishiriki misa ukafunga ndoa mbele ya nyumba za kuabudu na Bwana akapewa sifa. After few days sad face umeachika, mlipendana kiangazi bila ushahidi wa masika, ukujua wapambe vuli. Majira yanapita, ni rahisi kujenga msuli na sio kidole cha sita. Mapenzi sio drama, it's a real love, real life, matokeo kuwa chanya. Mapenzi ni maradhi ukitendwa, mapenzi ni happiness, afya njema ukipenda. Kidole cha sita, cha sita, kidole cha sita, cha sita, kidole cha sita, cha sita, kidole cha sita, cha sita.